Ulikuwa ujumbe wa kuchangamsha aliotupa ndugu Perry Green wakati huo kutoka kwa neno la Mungu.
Message Brother Perry gave us just then from the Word of God.
Ni kweli jinsi gani ya kwamba tumwekea Mungu mpaka na kumpa Mungu muda.
How true it is that we limit God and time God, and He's eternal. We can't do that.
Hatuwezi kufanya hivyo.
So tonight we're facing something else now, is a communion.
Kwa hivyo usiku wa leo tunakabili jambo lingine, ushirika. Kwa miaka mitatu nilingoja kanisa lianzishwe Tucson, na ndilo hili.
3 years I waited for a church to come in Tucson. But it's here.
Naam, nasi tuko hapa.
Well, we're here, so we thank the Lord.
Kwa hivyo tumshukuru Bwana ametufanya tungoje hata wakati huu tunapoweza kulidhamini.
He just let us wait till we can appreciate it now. Now, there's one thing that I want to say just before we start the communion is this, that I believe that we have seen enough in our day that we live in, that we ought to really give all of our being to God.
Basi kuna jambo moja ningetaka kusema kabla tu hatujaanza ushirika, na ni hili ya kwamba tumeona ya kutosha katika siku tunazoishi, hata inatupasa kujitolea kabisa kwa Mungu.
We should really serve God.
Inatupasa kumtumikia Mungu kweli kweli.
I believe that He has blessed us with the direct answer to Scripture, as Brother Perry gave it a few moments ago, that
Naamini ametubariki sisi kwa jibu moja kwa moja kwa maandiko, kama ndugu Perry alivyonena muda mchache uliopita, ya kwamba tuko katika wakati huo.
we're at that time. We're not blind.
Sisi si vipofu, tunaona ya kwamba tuko hapa, tumewasili.
We see that we're here. We've arrived. And we also can look around and see that the way that the human mind is leading the people, that we can't stay too much longer.
Pia tunaweza kutazama pande zote na kuona jinsi akili za mwanadamu zinavyowatoka watu, ya kwamba hatuwezi kukawia zaidi sana.
We'd be in a complete insane institution, the whole world would be.
Tungekuwa katika kituo cha wenda wazimu kabisa, ulimwengu mzima ungekuwa hivyo, mwaona.
See?
Kwa hivyo tuko katika wakati wa mwisho.
So we're at the end time.
Naam, kama ndugu Perry alivyomalizia pale, kwa kuona mambo haya ni kweli, angalieni kama ni kweli.
Now, as Brother Perry ended up there, seeing these things are true. See if they are true. They're not myths.
Hayo si hadithi, si mambo tu tunayowazia, ni mambo ambayo tumepewa sisi moja kwa moja na neno la Mungu na kudhihirishwa waziwazi mbele zetu, hata tunajua tuko hapa.
They're not just something that we imagine. There's something that's been directly given to us by the Word of God and manifested plainly before us. That we know we are here. We don't know how long now, because again we come back to a watch, see, what time it is.
Hatujui kwa muda gani sasa, kwa maana tunarudi kwenye zamu, mwaona ni wakati gani, bali sisi tunajua tuko hapa, tumefikia wakati huo.
But we know we're here, we're at the time.
Kama ni wakati wa Mungu.
Whether it's God's time, I'd imagine someone give a little analysis one time that if God put up with him, according, if he blessed a lot of time, 1,000 years is just one day.
Ningewazia mtu mmoja alitoa maelezo madogo yaliyosema ya kwamba kama Mungu angalimvumilia kulingana, kama angali gawanya wakati, miaka 1000 ni siku moja tu. Kama mtu akiishi miaka 70 ingekuwa dakika chache kwa majira ya Mungu.
So if a man lived 70 years old, it'd just be a few minutes in God's time.
Unaona vema, inasemekana kuwa miaka 40 hiyo hata haingemaanisha wakati hata wa kupepesa jicho lake.
Well, it said to be 40 years, that wouldn't even mean time hardly could bat his eye.
Waona, oneni ni upesi hivyo jambo lote, kama angalipangiwa muda ambapo yeye hana muda wowote.
That's how quick it is, the whole thing is. If it be allotted time, which he doesn't have any time. So he's eternal. I believe it was Sarah back there.
Naamini alikuwa sana kule nyuma, ama maskini Joseph usiku uliopita akaniambia mimi pamoja na ndugu Perry, kasema, "Baba, ni wapi Mungu alijitokeza lini jukwani?
A little Joseph the other night said to me, Daddy, said, "Daddy, when did God come on the scene?
Yeye alitoka wapi?"
Where did he come from?" See?
Unaona, hapana budi alikuwa na mwanzo, sivyo?
He had to have a beginning, didn't he? Did he have to start?
Je, yeye alikuwa na mwanzo?
I said, no.
Nikasema sivyo.
Anything that has a beginning has an end.
Kilicho na mwanzo kina mwisho, bali kisicho na mwanzo hakina mwisho.
But it's that which has no beginning has no end. Of course, he's 10 years old.
Bali bila shaka yeye ana umri wa miaka 10.
That was kind of a real mouthful for him, see.
Hilo lilikuwa gumu sana kwake, waona.
And how could he receive that, knowing that something never did begin?
Naye angepokeaje hilo, kujua kwamba kitu fulani hakina mwanzo kamwe?
Not only him, it was for me.
Siye tu, mbali mimi pia. Mnaona? Sisi sote mwaona, ni jambo kubwa mno kwangu jinsi lilivyoanza.
See, it's a great big dose for me, how did it ever begin.
Basi tunakaribia kuadhimisha jambo fulani hapa ambalo ni takatifu sana.
Now, we're fixing to observe something that's really sacred. I was called on a few days ago to some very fine Christian gentleman that never had this, and he understood that we take in communion.
Naliitwa siku chache zilizopita kwa muungwana mmoja Mkristo ambaye hakuwa amekuwa na hili kamwe, naye alifahamu ya kwamba tunashiriki meza ya Bwana hasa wao ushiriki wanaoita ushirika wa rohoni, ambao tukinena kuhusu ushirika ningesema ni sawa, maana kushiriki maneno ni kuongea na, mwaona.
Literally, they take it what they call spiritual communion. And which, as far as communion, I say, all right, because communicate is to talk to, see.
Naye huyo ndugu akanipa andiko hili, kasema, "Ndugu Branham, je, ufikiri sasa?"
And the brother gave me the scripture, said, Brother Branham, don't you think?
Sasa sababu ya kusema hili ni vema, ndugu Perry.
Now, the reason I'm saying this is all that the reason I'm saying this so that you would understand what you're doing.
Naona hiyo ndiyo sababu ya kusema hili, kusudi mfahamu mnayofanya.
You don't, if you walk in anything blindly, you don't know what you're doing.
Wewe kama ukiingilia jambo lolote kijinga, haujui ni wapi kile unachotenda.
You can't have any confidence if you don't know what you're doing.
Hauwezi hata kuwa na ujasiri kama haujui unachofanya, mbali inakupasa kufahamu unayofanya na sababu ya kufanya hayo.
But you must understand what you are doing and why you're doing it.
Yeye alisema, basi tukishiriki neno la Mungu, si huyo ni Mungu tunayemshiriki?
He said, now if we take the Word of God, isn't that God that we're taking? I said, exactly right, sir.
Nikasema, kweli hasa Bwana, ni kweli.
It's true. But we read here that they actually, Paul taught taking the literal Lord's Supper.
Mbali tunasoma hapa ya kwamba wao bila shaka Paulo alifundisha kushiriki meza halisi ya Bwana.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, kasema Yesu.
This do in remembrance of me, said Jesus.
Maana kila mlapo huu kwa ukumbusho wangu mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
As often as you take it in remembrance of me, you show forth the Lord's death till he comes. See?
Maana basi inatupasa kushiriki.
Now, we are to take it. We understand that St.
Tunafahamu ya kwamba Mtakatifu Paulo ndiye aliyeagiza kanisani akiwa nabii wa Agano Jipya.
Paul, who ordained it in the church, being the prophet of the New Testament, Peter, James, John, all of them, they wrote Matthew, Mark, Luke, what Jesus did as scribes.
Petro, Yakobo, Yohana, wote hao waliandika, naam, Mathayo, Marko, Luka, yale Yesu aliyotenda kama waandishi.
But Paul set the thing in order.
Bali Paulo aliweka mambo katika utaratibu.
He was
Yeye alikuwa nabii wa Agano Jipya, kama vile tu Musa alivyoenda jangwani akapokee upako ili kuandika vile vitabu vitano vile vitabu vya kwanza vitano vya Biblia.
the prophet of the New Testament. Just as Moses went into the wilderness to receive the inspiration to write the five books of the first five books of the Bible. Well, Paul also went into the wilderness and received inspiration from God to set the New Testament church in order and type it with the old.
Vema, Paulo pia alienda jangwani na kupokea upako kutoka kwa Mungu ili kuweka utaratibu katika kanisa la Agano Jipya na kulifananisha na la Kale. Chini pale walikuwa na mwana kondoo wa sadaka ambaye Israeli walimuhifadhi kwa ajili ya ukumbusho.
Under there they had a sacrificial lamb that Israel kept that for a memorial. It was actually used one time coming out of Egypt.
Ilitumiwa hasa mara moja walipokuwa wanatoka Misri, na ndipo wakaendelea kufanya hivyo kwa ukumbusho wakati huo wote.
But then they kept that as a memorial all down through the ages. Well, the law being a shadow of things to come, you see.
Vema, ikiwa Torati ni kivuli cha mambo yajayo, unaona. Sasa ninaamini ya kwamba ushirika, tunachoita ushirika sasa ni meza ya Bwana.
Now, I do believe that communion, what we call communion now, is the Lord's Supper. Now, we only have three physical divine orders left to us.
Naam, tuna tu maagizo matatu ya kiungu tuliyoachiwa.
One of them is communion, feet washing, water baptism.
Mojawapo ni ushirika, kutawadhana miguu, ubatizo wa maji. Hayo ndiyo tu mambo matatu.
That's the only three things. Just perfection.
Huo ndiyo ukamilifu wa utatu.
See?
Naona, na hayo ndiyo tu maagizo matatu tuliyo nayo.
That's the only three orders we have. We realize that that was the issue given by St.
Tutambua ya kuwa hilo ndilo jambo lililotolewa na Mtakatifu Paulo katika Agano Jipya.
Paul in the New Testament.
Sasa kama tungesema ushirika unapaswa uwe tu kupokea neno, siamini yoyote ana haki ya kushiriki meza ya Bwana mpaka kwanza amelipokea lile neno la Bwana moyoni mwake.
Now, if we would say the communion should just be taking the Word, I don't believe anyone has the right to take the Lord's Supper until he's taken the Word of the Lord in his heart. See?
Unaona? Kwa sababu nitawasomea kitu fulani kwa dakika chache, nanyi mtaona.
Because I'll read something for you this morning, and you'll see. Now, notice, then, why then would we would, on the same basis, we could absolutely justify the Salvation Army.
Sasa tazameni basi, mbona basi sisi tunge kwa msingi ule ule tungewahesabia haki jeshi la wokovu?
They do not believe in any form of water baptism.
Hawaamini namna yoyote ya ubatizo wa maji.
Said we don't need it.
Kasema hatuuhitaji. Basi iwapo hatuhitaji ubatizo wa maji, mbona tunabatizwa?
Now, if we don't need water baptism, why are we baptized? So, but water can't save you.
Kasema maji hayawezi kukuokoa, damu ndiyo inayokuokoa.
The blood saves you. I'll agree with that.
Nakubaliana na hayo. Hiyo ni kweli, damu ndiyo inayokuokoa, si maji.
Right, that's right. The blood saves you, not the water.
Bali hatuna budi kuchukua maji kama onyesho la nje ya kwamba kasi fulani ya ndani ambayo ni ya neema imekwisha kufanyika.
But we must take the water as an outward emotion that an inwardly work of grace has been done.
Naona yatupasa kufanya vivyo hivyo kwa ushirika.
So forth on communion. When we have taken the Lord, our sacrifice, into us as a matter of spiritual birth into us, and His body, we live by Him, by the Word, we also should symbolize it because it's a commandment.
Tunapompokea Bwana dhabihu yetu ndani yetu kama tendo la kuzaliwa kiroho ndani yetu na mwili wake, tukaishi kwa neno lake, inatupasa kuonyesha hayo kwa mfano, kwa maana ni amri. Tubuni kila mmoja wenu mkabatizwe katika jina lake Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi zenu.
Repent, every one of you, and be baptized in the name of Jesus Christ for remission of your sins.
Paulo alisema, nimepokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kwamba Bwana Yesu siku ule aliyotolewa alitwaa mkate akaumega na kuwapa wanafunzi na kusema, twani mle, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, kwa maana kila mulapo mkate huu mwaitangaza mauti yake hata ajapo.
Paul said, I have received of the Lord that which I also delivered unto you, that the Lord Jesus, the same night which he was betrayed, took bread and brake it, gave it to the disciples, and said, Take and eat, this do in remembrance of me, for as often as you take this bread, you show forth his death till he comes. Now, we find out that in that they had people who come, and this precious brother, dear, dear brother, he came and he said, I never did take it, Brother Branham.
Sasa twaona ya kwamba katika hayo walikuwa watu waliokuja, na huyu ndugu mpendwa, ndugu mwema sana, alikuja na kusema, sijashiriki kamwe ndugu Branham, sifahamu ni nini.
I don't understand what it is. I've been taught the other side.
Kasema, nimefundishwa upande huo mwingine.
I said, but remember, we will admit that St.
Nikasema, lakini kumbuka, tutakubali ya kwamba Paulo aliiweka katika utaratibu katika kanisa la Kikristo la mwanzoni.
Paul set it in order in the early Christian church.
Walienda kutoka kanisa nyumba kwa nyumba, wakiumega mkate kwa moyo mmoja na kadhalika.
They went from church to house to house, broke the bread with singleness of heart, and so forth.
Basi nikasema yeye aliweka kanisani.
Now, I said he did put it in the church.
Wagalatia 1:8, yeye alisema kama malaika kutoka mbinguni akija na kusema neno lingine na alaaniwe.
Galatians 1:8, he said, if an angel from heaven comes and says anything else, they'll be accursed.
Mwaona, oneni, mtu yule yule aliyewafanya wabatizwe tena kutoka ubatizo wa Yohana, ubatizo katika jina la Yesu Kristo.
The same one had them be rebaptized again from the baptism of John to be baptized in the name of Jesus Christ. You see, there are three things that we must, do as symbols.
Mwaona, kuna mambo matatu ambayo hatuna budi, mambo matatu yatupasayo kutenda kama mifano: meza ya Bwana, kutawagana miguu, ubatizo wa maji.
Lord's Supper, feet washing, water baptism.
Mnaona, kuna nasema vema wale, naam, jeshi la wokovu huchukua kutoka kwa jambo kwamba yule mwizi mautini alipokufa hakuwa amebatizwa bado.
See, there's, you said, well, the Salvation Army takes it from the point the dying thief, when he died, he wasn't baptized yet.
Yesu alisema huyo atakuwa mbinguni.
Jesus said he'd be in heaven. That's exactly the truth.
Hiyo ni kweli hasa.
Ndivyo hasa.
But you see, he only recognized Jesus right in the hour he was dying.
Bali mwaona, alimtambua Yesu papo hapo tu katika saa ya kufa.
See?
Mwaona, hiyo ndiyo tu nafasi aliyokuwa nayo.
That's the only opportunity he had. He was a thief, he was away, he was out.
Yeye alikuwa mwizi, alikuwa mbali, alikuwa nje.
And as soon as he seen that light, he recognized it.
Naye mara alipoiona hiyo nuru akaitambua, Bwana nikumbuke.
Lord, remember me. And Jesus, that was true.
Naye Yesu, hiyo ilikuwa kweli. Bali kwako na kwangu tunaojua inatupasa tubatizwe na kukataa kufanya hivyo, basi hiyo itakuwa kati yako na Mungu.
But to you and I, who know that we should be baptized and refuse to do it, then that'll be between you and God.
Jambo lile lile katika ushirika.
Same thing in communion. Now, when we take this communion, it isn't just the thing that come up here, I'm going to eat some bread and I believe I'm a Christian.
Sasa tunapoupokea huu ushirika, si kusema tu naja huku nikale mkate nami nitaamini mimi ni Mkristo, bali ukitazama Biblia ilisema yeye alaye na kunywa isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya damu na mwili wa Bwana.
But if you notice, the Bible said, he that eateth and drinketh unworthily shall be guilty of the blood and the body of the Lord.
Unaona, inakupasa kuishi maisha ambayo mbele za watu, ambayo na mbele za Mungu na watu yanayoonyesha kwamba wewe ya kwamba u mwaminifu.
You've got to live a life before the people that and before God and the people that shows that you are sincere. Now, just a moment longer.
Naam, hebuni kwa muda mchache zaidi.
Now, in the Old Testament, when the sacrifice was made a statute or an ordinance, and so is water baptism an ordinance.
Sasa katika Agano la Kale, wakati dhabihu ilipofanywa amri, agizo, vivyo hivyo ubatizo wa maji ni agizo, kutawadhana miguu ni agizo pia,
So is feet washing an ordinance. So is the Lord's Supper an ordinance.
meza ya Bwana ni agizo pia. Heri yule atendaye maagizo yake yote, anayetii torati zake zote, amri zake zote, apate haki ya kuingia katika ule mti wa uzima.
Blessed is he that does all of his ordinance, keeps all his statutes, all of his commandments, that he might have a right to enter into the tree of life.
Sasa tazameni hili sasa, ya kwamba mara ya kwanza, wakati ilikuwa kwanza agizo la Mungu kuleta dhabihu kanisani na hekaluni na madhabahuni na kutoa dhabihu yako na kwa ajili ya dhambi zako dhabihu ya mwana-kondoo.
Now, notice in this now, that in that first, when it was first an ordinance of God to bring a sacrifice to the church and to the temple and the altar and offer your gifts and for your sins, the sacrifice of a lamb.
Vema, naweza tu kuwaza ndugu wa Kiyahudi akija barabarani akijua ya kwamba yeye alikuwa mwenye hatia, naye aenda madhabahuni ama analeta ng'ombe wake mnono ama fahali au chochote alichokuwa nacho, ama kondoo mume, mwana-kondoo, chochote kile alikuwa amekuja nayo barabarani, mwaminifu awezavyo kuja.
Well, I can just imagine seeing some Jewish brother coming down the road, knowing he was guilty, and he goes to the altar or brings his fat ox or a bullock or whatever he had, or ram, lamb, something. He brought it down the road just as sincere as he could come. He walked up there, keeping God's ordinance just as sincerely as he could.
Akaenda pale akitia agizo la Mungu kwa uaminifu kabisa. Kisha akaweka mikono yake juu yake akikiri dhambi zake, naye kuhani akiweka hii dhambi zake juu ya huyo mwanakondoo.
Then he laid his hands upon it, confessing his sins, and the priest placing his sins upon the lamb, and the lamb's throat was cut,
Kisha shingo ya huyo mwanakondoo ilikatwa, na basi akafa kwa ajili yake.
and then died for him. As he laid there, the little lamb kicking and bleeding,
Alipokuwa amelala pale, huyo maskini mwanakondoo akipigapiga mateke na kutokwa na damu, huku mikono yake imejaa damu, nayo ikimiminikia mwili mzima, huku huyu maskini mwanakondoo akilia akifa.
his hands being full of blood and flying all over him, the little lamb bleating, dying.
Yeye angetambua alikuwa ametenda dhambi na kitu fulani kilipaswa kufa kwa ajili yake.
He would realize that he had sinned and something had to die in his place.
Kwa hivyo yeye alikuwa akitoa mauti ya mwanakondoo huyu kwa ajili ya kifo chake.
Therefore he was offering this lamb death for his death.
Waona, huyo mwanakondoo alikufa mahali pake.
The lamb died in his place.
Basi mtu huyu alifanya hayo kwa uaminifu, kwa unyenyekevu wa moyo wake.
Then the man done it with sincerity, with deepness of his heart. Finally, over and over it went again.
Hatimaye ikarudiliwa na kurudiwa tena,
Over and over it kept going until finally it become a tradition.
ikaendelea kutendwa hata mwishowe ikawa mapokeo.
The commandment of God became a tradition to the people.
Amri ya Mungu ilikuwa mapokeo kwa watu. Kisha ndiye huyu anashuka.
And then here he comes out, well, let's see, this is so-and-so day.
Vema, hebu tuone, huyu ni fulani wa fulani leo, labda yanipasa kwenda kule.
Maybe I better go down. Yeah, I better offer a bullock.
Naam, yanipasa kutoa fahali. Kashuka.
He went out, well, Lord, here's my bullock.
Vema bwana, ndiye huyu fahali wangu.
See?
Mnaona, hamna uaminifu kwake, hamna ufahamu kwake.
There's no sincerity in it. There's no understanding to it.
Naam, hatutaki kupokea ushirika hivyo.
Now, we don't want to take communion like that.
Ni jambo lilo hilo tunapokuja kwenye meza ya Bwana.
That's the same thing as to come to the Lord's table. Isaiah 35, no, I beg your pardon, Isaiah 60.
Isaya 35, la samahani, Isaya 60. Hebu nirudishe hilo nyuma, na naamini ni Isaya 28 ndipo tunapopata hili, na hakika hiyo ndiyo sura yenyewe.
Let me take that back. I believe it's Isaiah 28 is where we find it. I'm pretty sure that's the right chapter.
Yeye alisema amri ni lazima iwe juu ya amri na kanuni juu ya kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
He said, precept must be upon precept, but line upon line upon line. Here a little, there a little. Hold fast to that what's good.
Shikilia yaliyo mema kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hao, na hii ndiyo raha.
For stammering lips and other tongues I'll speak to this people, and this is the rest. He said, all the tables of the Lord has become full of vomit.
Yeye alisema meza zote za Bwana zimejaa matapiko.
Who can I teach doctrine?
Nitamfundisha nani maarifa?
Who can I make to understand?
Nitamfahamisha nani?
See? I think that is the right scripture.
Naamini hilo ndilo andiko halisi, Isaya 28.
I believe.
Ni nani niwezaye kumfahamisha maarifa?
Who can I make understand doctrine? See the table.
Mwaona zile meza? Basi tunaona ya kwamba leo jambo hili kuu tunalokaribia kufanya usiku huu kwa ukumbusho wa mauti yake na mwili wake, tunaoamini tunaula kila siku, ama tumekwisha kula sasa hivi, kama vile ndugu yetu alivyotuhubiria.
Now we find out today that this great thing that we're fixing to do tonight in commemoration of his death and his body that we believe that we eat daily, or just like we're eating, as our brother preached. Taking the Word of God, we believe it with all of our heart.
Tukichukua neno la Mungu tunaliamini kwa moyo wetu wote, tunaliona Likidhihirishwa, tunaliona likitolewa kwetu, tunaliona limedhihirishwa, tunalisikia maishani mwetu, na inatupasa kulijia hili tukijua waziwazi yale tunayofanya, si eti kwa sababu ni agizo.
We see it Manifested, we see it given to us, we see it vindicated, we feel it in our lives, and we must come to this with a deep conscience of what we're doing. Not just because it's an order. You go into church and many times they get out an old soapy cracker
Unahudhuria kanisa fulani, na mara nyingine wanatoa mkate mwembamba mgumu wenye chachu, ama baadhi ya kitu, wakavunjavunja mkate mwembamba au kitu fulani na kuvunjavunja, na watu wanaovuta sigara, wanaokunywa pombe na kadhalika, kwa maana wao ni wafuasi wa kanisa hilo, wanakuja na kupokea meza ya Bwana.
or some kind of something, break it up, light bread or something, and break it up, and people who smoke, drink, everything else, because they're a member of the church, they come and take the Lord's Supper.
Vema, huo ni uchafu mbele za Mungu.
Well, that's filthiness before God.
Hata zile sadaka, kasema sikukuu zenu na sadaka zenu zimekuwa uvundo puani mwangu.
Even the sacrifice said, your holy days, your sacrifice become a stench in my nose. Yet he ordained them to make that sacrifice, but the way they treated it, it become a stench.
Walakini aliwaagiza watoe hizo sadaka, bali walivyozitendea zikawa uvundo, ikanukia puani mwake, mapua yake,
In his nose, his nostrils, the very sacrifice that he ordained.
sadaka ile ile aliyoiagiza. Hivyo ndivyo tunavyolipokea neno la Mungu.
That's the way we take the Word of God. Too many Christians today, so-called, does that.
Wakristo wengi sana siku hizi wanavyodhaniwa hufanya hivyo. Tunasimama humu na kufundisha neno hili na kusema Yesu Kristo siye yeye yule jana, leo na hata milele, na kufundisha mambo ambayo yeye alituahidi sisi ya kwamba hatatimiza, na kusema lo, vema, haya yalikuwa ya kitu kingine.
We stand up here and teach this word and say Jesus Christ isn't the same yesterday, today, and forever, and teach the things that he promised us that he would honor, and say, well, that was for something else.
Ibada zetu za Sodoma zimekuwa uvundo puani mwake, yeye hatazipokea kwa vyovyote vile.
Our solemn worship has become a stink in his nose. He will not receive it by no means.
Hiyo ndiyo sababu yake kwa tabia zetu za mapokeo.
That reason by our traditional habits. You don't take the Lord's Supper by tradition.
Hupokei meza ya Bwana kwa mapokeo, unaipokea kwa sababu ni upendo wa Mungu moyoni mwako, kutii amri za Mungu.
You take it because it's the love of God in your heart and keeping the commandments of God.
Unaona, unaipokea kwa sababu hiyo.
That's what you take it for.
Kwa hivyo usipoipokea kwa unyenyekevu, ni mapokeo tu.
So if you don't take it in sincerity, just a tradition, well, our church observes communion once every Sunday, or once every month, or twice a year.
Vema, kanisa letu hupokea ushirika mara moja kila Jumapili, mara moja kwa mwezi, ama mara mbili kwa mwaka. Nawe waenda huko na kusema vema, ni zamu yangu, kisha ukapokea ushirika.
And you go up say, well, it's my time. And you take your communion.
Naam, ni uvundo kwa Mungu.
Why, it's a stink to God. See?
Unaona,
That's just a tradition.
hayo ni mapokeo tu, hata kama ilivyo kwa kila kitu.
Even like anything else, You got to be sincere.
Huna budi kuwa mwaminifu.
God wants the depth of your heart.
Mungu anataka kilindi cha moyo wako. Kumbuka, Mungu yule yule aliyekuleta hapa ulimwenguni ndiye unayemtumikia.
You remember the very God that brought you here on earth is the one you're serving.
Unaona, unafanya hili kwa sababu yeye alisema hivyo, kwa sababu ni agizo lake.
You're doing this because He said so, because it's His order.
Basi tunataka atuje kwa uaminifu sana, tukijua kwamba kwa neema ya Mungu tumeokolewa, nasi tunampenda na tunasikia uwepo wake na tunaona ukibadilisha maisha yetu.
Then we want to come back here, knowing that by God's grace that we have been saved, and we love Him and we feel His presence, and we see it change our lives. Our whole being is changed.
Utu wetu wote umebadilishwa.
We're different people.
Sisi tu watu tofauti, hatuishi kamwe tulivyokuwa tukiishi, hatuwazi kamwe tulivyokuwa tukiwaza, kama katika kitabu hapa na mahali pale tulipokuwa tukinena habari za vile vitabu viwili kuwa kimoja, ile kitabu cha uzima.
We don't live like we used to. We don't think like we used to. Like in the book here, and that spot there we talked about the two books being one, the book of life.
Kitabu cha kwanza cha uzima kikija, ilikuwa wakati ulipozaliwa, huko kulikuwa kuzaliwa kwako kwa kawaida.
The first book of life coming up was when you were born. That was your natural birth.
Unaona, bali wakati mmoja kule nyuma kabisa kulikuweko chembe ndogo ya uzima, kama nilivyowaeleza baadhi ya dada wadogo kule nyumbani adhuhuri ya leo.
But then, one time, way back down in there, there was a little grain of life, as I've explained to some of the young sisters at the house this afternoon.
Unaona, kuna chembe ndogo ya uzima iliyoko mle ambayo ungeshangaa, je, ilitoka wapi?
See, there's a little grain of life in there that you wonder, where did it come from?
Nini mambo haya ya ajabu?
What these strange things. I was saying this speaking for myself.
Nilikuwa nikisema hili nikinena kwa niaba yangu mwenyewe, kama ungalisema William Branham.
Like you're going to say, William Branham.
Vema, miaka 40 iliyopita yule William Branham yuyu huyu usiku huu, na mtu fulani nyuma kule angesema yeye alikuwa mlagai kweli kweli, kwa sababu nilizaliwa na Charles na Ella Branham.
Well, 40 years ago, the William Branham isn't the same one tonight. Somebody back there said William Branham, he was a rank rascal. Because I was born by Charles and Ella Branham.
Katika asili yao nilikuwa mwenye dhambi, nikaja ulimwenguni mwongo, na tabia zote za ulimwengu zilikaa ndani yangu,
In their nature, I was a sinner. I came to a world a rotter. And all the habits of the world laid right in me. But down in there, too, was another nature present.
bali humo ndani pia kulikuwa na asili nyingine iliyochaguliwa tangu awali, iliyowekwa mle na Mungu katika mwili huu huu.
Predestinated in there by God. In this same body.
Waona asili mbili mle ndani.
Two natures in there. Well, I only catered to one.
Vema, nilishughulikia moja tu, na nilipokuwa nilipasa sauti kama mtoto mchanga, dada, punde si punde nikawa mwongo, nikawa chochote ambacho ni chenye dhambi, kwa sababu nilikuzwa hivyo.
As it growed, I used as a baby, Dada, first thing you know, I become a liar, become everything else. That's a sinner because I raised up that way.
Basi ndani mle mlikuwepo chembe ndogo ya uzima wakati huo wote.
But down in there was a little speck of life all the time. I just remember as a little boy.
Nilikuwa nikikumbuka kama mvulana mdogo.
I hope I'm not holding you too long.
Natumaini siwakawishi sana, mbali nikijua nikiketi kule nje kwenye ukingoni mwa gumba ndogo, nami ningeketi mle na kutazama pande zote usiku.
But when sitting out on the creek bank, I sit there and look around platform. Pop and Mom, they're gone on out to the rest.
Baba na mama wamekwisha kwenda rahani mwao, na siku hizo wao walikuwa wenye dhambi.
And them days they were sinners. There's no Christianity in our homes at all.
Hakukuwepo Ukristo nyumbani mwetu hata kidogo.
And oh my, drinking and parties and
Naam jamani, kunywa pombe, karamu na kufanya asiyofaa ilinichukiza.
it made me sick.
Nami ningechukua taa yangu pamoja na umbwa wangu na kuenda msituni kukaa humo usiku kucha. Katika majira ya baridi ningaliwinda hata karamu zilipokwisha, labda kwenye mapambazuko. Narudi nyumbani, la haziyakwisha. Ningejilaza juu ya kibanda na kulala usingizi, nikingojea mapambazuko.
Waiting for daylight to break.
Ndipo ningewazia habari za majira. Wakati huo nikiwa kule nje katika majira ya kiangazi, nichukue vijiti vyangu na kuvifanya vizuie upepo, ambapo ikiwa ilinyesha nilale hapo, huku vijiti vikitokeza majini, nikivua samaki. Maskini mbwa wangu ameketi pale.
I'd say, "Look here."
Nikisema, "Tazama hapa, wajua, katika majira ya baridi yaliyopita nilipiga kambi hapa hapa usiku mmoja, nikawasha moto hapa hapa nilipokuwa nikimgojea maskini mbwa wangu afukuze mnyama, nami niliwasha moto hapa. Ardhi iligandamana kwa baridi kina cha inchi 5.
That little flower, where did you come from?
Basi maskini ua we, ulitoka wapi? Ulitoka wapi?
Who come out here
Ni nani aliyekuja hapa kukupanda? Na walikutoa kwenye kibanda kipi cha kuotesha maua? Au je, ulitoka wapi? Waona hilo ua ndogo, ningesema naam, ardhi ilikuwa imegandamana na kadhalika, nami nikawasha moto juu hapa, bali na sehemu zilizogandamana kulikuweko na hali ya joto humo juu ya gongo kubwa la kale nililochoma moto.
And yet here you
Hata hivyo ndiwe huyu uhai. Je, ulitoka wapi? Ilikuwa nini? Ilikuwepo William Branham mwingine. Mwaona ndoa ndogo la uzima wa milele mle kutoka katika chembe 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 hai za Mungu, neno la Mungu lililowekwa mle ndani. Kila mmoja wenu anaweza kuwazia mambo kama hayo. Mwaona, lilikuwa likitenda kazi. Kisha nilitazama mitini na kuwaza, jani, nilikuona ukipukutika mwaka uliopita, nawe umerudi hapa tena.
Where'd you come from?
Ulitoka wapi?
What brought you here?
Nini kilikuleta hapa?
It was that
Waona, ulikuwa huo uzima wa milele ukitenda kazi katika mwili huo. Basi ndipo siku moja nilipokuwa nikitembea, hiyo sauti ikisema, usivute sigara kamwe, usinywe pombe na kadhalika, na hawa vijana wote na kadhalika wakakomaa. Waona, kulikuwa na kitu kilichokuwa kikitenda kazi.
But yet, all at once,
Walakini mara nilitazama juu na kusema,
I'm not the son of Charles.
mimi si mwana wa Charles na Ella Branham. Kuna kitu kinachoniita kama maskini tai wangu. Mimi si kuku. Kuna kitu fulani kule ng'ambo mahali fulani. Yehova aliye mkuu, hata uwe nani, nifungulie. Nataka kuja nyumbani. Kuna kitu fulani ndani yangu kinachoita. Kisha nikazaliwa mara ya pili. Wa uzima mdogo ulikuwa mle, uhai wa maji ukamwagiliwa humo, kisha ukaanza kukua. Naam, hayo maisha ya kale yalisamehewa, yakawekwa kwenye bahari ya usahaulifu wa Mungu, yasiye yakakumbukwa dhidi yangu tena. Sasa tumekwisha kuhesabiwa haki, kama kwamba hatukutenda dhambi kamwe mbele za Mungu. Basi tunapokuja kwenye meza ya Bwana, inatupasa kuja kwa unyenyekevu, upendo na heshima ya tazama mahali tungalikuwa isingalikuwa kwa ajili yake. Tazama ambapo ingalikuwa. Hivyo Paulo nafikiri katika kusema hili, kwa hivyo mkutanikapo mpate kula, ngojeani. Hiyo ni kusema kwa maneno mengine, ngoja tu kwa dakika chache, omba, jichunguze, na iwapo unajua mna ndugu fulani humu aliye karibu kufanya jambo mbaya ama chochote kile, basi mwombee pia. Bwana, ngojeni kwa kitambo kidogo tu, ombeni. Iwapo mna neno ninyi kwa ninyi ama chochote kile, msifanye hivyo. Nendeni mkasuluhishe hayo kwanza. Maona, nendeni mkanyoshe hilo kwanza, kwa sababu wanataka kuja hapa wakiwa wasafi iwezekanavyo, na tunayowaziana sisi kwa sisi na kwa Mungu na kwa mmoja kwa mwingine, ndiposa tunakuja kushiriki katika meza ya Bwana. Mwaona, nasi hufanya hivi kwa maana tunamtolea yeye shukurani, na sisi kwa sisi tukila mkate sisi kwa sisi, tukinywa divai sisi kwa sisi, kama damu yake na mwili wake.
You eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life.
Msipoula mwili wa mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Mnaona? Mnaona? Hivyo ndivyo Biblia ilisema.
That's what the Bible says. Except you do it, there's no life.
Usipofanya hivyo, hamna uzima.
You see, you are then more or less showing you are ashamed to identify yourself as a Christian because of the life that you live.
Mnaona? Hapo basi wewe kwa kadiri unaonyesha, unaona haya kujitambulisha mwenyewe kama Mkristo kwa sababu ya maisha unayoishi.
And then this is really the showdown.
Ndiposa hili ndilo shindano la kuamua.
Then if you don't do it, you have no life.
Tena usipofanya hivyo hauna uzima. Kama ukifanya hivyo isivyostahili, una hatia ya mwili wa Bwana.
If you do do it unworthily, you're guilty of the body.
Jambo lile lile katika ubatizo wa maji.
Same thing in water baptism.
Kama tukisema tunamwamini Yesu Kristo, yeye aliyetuokoa kutoka dhambini, nasi tumebatizwa katika jina la Yesu Kristo, naam,
If we say, we believe on Jesus Christ, He saved us from sin, and we're baptized in the name of Jesus Christ, why, we bring disgrace to Him.
tunamletea yeye aibu, tunafanya mambo mabaya na itatulazimu kuyajutia.
We do the things that's wrong, and we have to pay for that.
Na jambo lingine ni kwamba tunapofanya hivyo tunajaribu kukiri jambo moja na kutenda lingine.
And another thing, when we do that, we are trying to profess one thing and do another.
Hiyo ndiyo shida yetu leo.
That's the trouble of us today. What I think, I'm saying us, me, and the church that the Lord God has let me speak to in these last hours, that we believe we're in the closing time.
Ninavyofikiri, mi nasema sisi, mimi na kanisa la Bwana ambalo Mungu ameniruhusu kuzungumzia katika majira haya ya mwisho, ambapo tunaamini tuko katika wakati wa kumalizia.
We believe that God has given us a message.
Tunaamini ya kwamba Mungu ametupa ujumbe, umeamriwa na Mungu, umethibitishwa na Mungu, umeonyeshwa na Mungu.
It's been ordained of God. It's been proved of God. It's been showed of God. Now we must come to Him with reverence and with love and with a purity of heart and mind and soul.
Sasa inatupasa kumjia yeye kwa unyenyekevu na kwa upendo na kwa weupe wa moyo na nia na nafsi. Hiyo saa itakuja hivi karibuni, ambapo ukweli miongoni mwetu kuta Roho Mtakatifu atanena kama alivyofanya katika Anania na Safira.
You know, the hour soon arrives when right among us the Holy Spirit will speak out like it did in Ananias and See, that hour is arriving.
Mwaona, hiyo saa inakuja. Mwaona, nasi tuna naam, kumbukeni hayo tu.
And we are, now you just remember that.
Mnaona ya kwamba Mungu ataishi kati ya watu wake.
That God is going to dwell among His people.
Hivyo ndivyo anavyotaka kufanya sasa.
That's what He wants to do now. We can receive the message as saying, if I was a young man and hunting for a wife, and I could find a wife, I said, she's just perfect.
Tungepokea ujumbe tukisema, kama nilikuwa kijana mwanamume na huku namtafuta mke, nami ningempata mke, nikasema yeye ni mkamilifu kabisa, yeye ni Mkristo, yeye ni bibi, yeye ni haya yote, ninamtumaini.
She's a lady. She's all this. I got providence. No matter how much promise, how much I think she's nice,
Haijalishi ninamtumaini jinsi gani, jinsi ninavyofikiri yeye ni mzuri, sina budi kumpokea, hana budi kunipokea.
I've got to receive her. I've got to receive me upon these vows.
Unaona, juu ya nadhiri hizi.
Well, it's the same thing we find is a message.
Vema, ni jambo lile lile tunaloona kuwa ni ujumbe, tunaona ni wa kweli, tunaona Mungu akithibitisha kuwa kweli hasa, ni kweli kabisa.
We see it's right. We see God vindicates it's right. It's perfectly right.
Mwaka baada ya mwaka, mwaka baada ya mwaka, uzidi kuwa kweli, unaendelea ukiwa kweli.
Year after year, year after year, it continues right, continues right.
Kila kitu lisemacho kinatukia jinsi hasa yeye alivyosema.
Everything it says happens just exactly the way he said. Now we know it's right, but don't do it from an intellectual standpoint.
Naam, tunajua ni kweli, bali unaona, usifanye hivyo kutoka kwa msimamo wa kielimu.
If you do, you got a second-handed religion.
Ukifanya hivyo, una dini iliyokwisha kutumiwa. Waona, hatutaki dini iliyokwisha kutumiwa, kitu ambacho mtu mwingine amekwisha kujaribu, nasi tunaishi kwake kwa ushuhuda wao.
We don't want a second-handed religion. Something that somebody else has experienced, and we are living off of their testimony. As I believe it was Jesus said to Pilate,
Naamini Yesu alimwambia Pilato jambo fulani, neno lililokuwa nikiwazia, naye alisema hapo muda mchache tu uliopita.
something, a word I was thinking of. He said there just a few moments ago,
Ni nani aliyekwambia hayo?
who told you that, or was it revealed to you?
Ama je, yalifunuliwa kwako?
How did you know these things?
Ulijuaje mambo hayo?
In other words, I don't know exactly what it is now.
Kwa maneno mengine, sijui ni neno gani sasa. Ni muda mrefu tangu nilipolisoma.
It's been long since I read.
Mbali, ulijuaje?
But how did you know this?
Ulionaje yale? Je, ni nani aliyekufunulia hili juu ya yeye kuwa mwana wa Mungu?
Who revealed it about him being the Son of God?
Ni nani aliyekufunulia?
Who revealed it to you? Did some man tell you that?
Je, mtu fulani alikwambia hayo?
Or, as Jesus said, is it my Father in heaven that has revealed it to you?
Ama kama Yesu alivyosema, ni Baba yangu aliye mbinguni aliyekufunulia. Waona, unaona, ulijuaje hilo?
How did you learn it?
Kutoka kwa mwingine?
A second hand, or is it a perfect revelation from God?
Kutoka kwa mwingine? Ama ni ufunuo mkamilifu kutoka kwa Mungu? Je, ushirika huu ni jambo linaloliendea tu agizo fulani?
This communion just something I go to an ordinance? Say, well, let me take this, I will do.
Kasema vema, wengine wao huupokea, nitafanya hivyo pia.
It's a revelation that I'm a part of Him and I'm part of you.
Ni ufunuo ya kwamba mimi ni sehemu yake, nami ni sehemu yenu, nami nawapenda na nampenda yeye pia.
I love you and I love Him. And we're taking it together as a symbol of our love to God
Nasi tunaupokea huu pamoja kama mfano wa upendo wetu kwa Mungu na upendo wetu pamoja na ushirika wetu sisi kwa sisi.
and our love and fellowship to one another.
Sasa nataka kusoma machache kutoka kwa maandiko.
Now, I want to read some of the scriptures, and then I guess whichever way Brother Perry desires to.
Ndiposa nakisia ni wapi ninyi kwa njia yoyote ndugu Perry atakayo leo.
I wish you'd read it with me if you got your Bible.
Ningependa msome pamoja nami iwapo mna Biblia zenu.
1 Corinthians, the 11th chapter, and begin with the 23rd verse.
Wakorintho wa kwanza au sura ya 11 tukianzia mlango wa 23.
And then also, at our tabernacle, we've always observed this hand feet washing.
Alafu pia kwenye maskani yetu daima tumeadhimisha hili na kutoadana miguu kila mara.
Always.
sababu yaambatana pamoja. Naamini ndugu alitangaza Jumatano usiku, kwa sababu ya umati hamna ya nafasi ya kutosha kuwaleta watu kwa ajili ya kutawadhana miguu. Wao wataadhimisha hayo Jumatano usiku. Basi kifungu cha 23 cha sura ya 11 ya Wakorintho wa kwanza, msikizeni Paulo sasa. Sasa kumbukeni na msisahau haya, Wagalatia 1:8. Ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa injili hii aliyokuwa amehubiri, na alaaniwe. Mwaona?
For I have received
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kwamba Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, sema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
that the Lord Jesus said, "Take and eat. This do in remembrance
Naam, hebu nikome hapa niseme, lakini kula mwili wa Bwana Yesu Kristo katika ushirika huu haukumaanishi ya kwamba ushirika ni mwili halisi wa Kristo. Hiyo ni Katoliki. Siamini ya kwamba hiyo ni kweli. Naamini agizo tu ambalo Bwana alituagiza. Mwaona, si mwili halisi ni nam, bila shaka ni kipande cha mkate usiotiwa chachu, ni agizo tu.
It isn't Neither do
Wala siamini ya kwamba ubatizo wa Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo katika maji hukusamehe dhambi zako.
in water
Siamini hayo. Wewe naamini ungebatizwa siku nzima. Sasa najua labda mna watu wanaoketi humu wanaotoka kwenye kanisa la Apostolic, namaanisha ama kanisa la United Pentecost ambalo hufundisha hayo, ila mwaona, siamini ya kwamba ubatizo wa maji usamehe dhambi, au kama unafanya hivyo basi Yesu alikufa bure. Mwaona, naamini ya kwamba ni agizo tu la Mungu, waona, kuonyesha kwamba umekwisha kusamehewa, bali kubatizwa kwa ajili ya kuzaliwa mara ya pili, la. Siamini hilo. Siamini ya kwamba maji hukusamehe dhambi, wala siamini ya kwamba huu mkate pamoja na divai vina wahusu kamwe. Ni kuadhimisha tu agizo ambalo Mungu ametuagiza kufanya. Mwaona, hiyo ni kweli. Naamini ubatizo wa maji ni jambo lile lile. Naamini tupasa kufanya hivyo, ya kwamba yeye alifanya hayo yote kwa kielelezo chetu, naye alifanya hili kwa kielelezo chetu, alitawadhana miguu kwa kielelezo chetu. Sasa na vivi hivi kifungu cha 25, na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
And when he had supped, this do For as
Maana kila, kumbukeni sasa, maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
for as you do shew forth How long?
Kwa muda gani? Hata ajapo. Maona, maona.
Wherefore, whosoever
Basi kila ulaye mkate huu au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Hebu nikome kwa dakika tu. Kusudi la yeye kusema hayo, mliona katika kifungu kingine hapa, sura nyingine, ya kwamba yeye alisema, ninajua mnapokutanika pamoja mnakula hata kulewa kwenye meza ya Bwana. Wao walielewa vibaya, mwaona. Wao walikuwa walavi, mnaona, kama tu watu wanavyofanya siku hizi, wanaishi tu maisha yoyote na kupokea, mnaona. Naye akasema mna nyumba za kulia, mwaona, bali hii ni agizo linalotupasa kutekeleza, mwaona. Basi lakini mtu ajihoji mwenyewe, vivyo aule mkate na kukinywa kikombe, maana alaye na kunywa isivyostahili ula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua mwili wa Bwana. Mwaona, wewe ni nini? Wewe ni Mkristo. Basi ishi mbele ya kila mtu kama Mkristo, na ukiupokea huo na uishi kama Mkristo, wewe haupambanui mwili wa Bwana. Unaweka jiwe la kujikwaa mbele ya mtu mwingine. Waona, wanapokuona ukijaribu kufanya hivyo na huishi vile unavyopaswa kuishi, unaona, wewe hupambanui mwili wa Bwana. Sasa tazama vile laana yake ni nini. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi Na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala.
And many are asleep. The right translation of that word is dead.
Tafsiri halisi ya neno hilo ndugu Perry ni wamekufa. Unaona, waona watu kadha wa kadha wamekufa.
Many are dead. For if
Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa.
we would judge ourselves, we should not be judged.
Mwaona, kama tukijipambanua nafsi zetu hatutahukumiwa, no, ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupata adhabu pamoja na dunia.
We judge ourselves, we won't be judged. But when we are judged, we're chastened by the Lord, that we should not be condemned with the world. See?
Mwaona, tusihesabiwe pamoja na ulimwengu.
Not be attached to the world.
Kwa hivyo ndugu zangu, mkusanyikapo mpate kula, mngojeane.
Wherefore, my brethren, when you come together to eat, tarry one for the other. See?
Mwaona, mtu akiwa na njaa na ale nyumbani kwake, msipate kukutanika kwa hukumu.
And if any man hunger, let him eat at home, that you come not together unto condemnation, and the rest I will set in order when I come.
Na haya yaliyosalia nitayatengeneza nijapo.
See?
Mwaona?
Now, in other words, don't just come to take it as I said a while ago, about what the Jews, their sacrifice, they were wonderful, it's given by God.
Sasa kwa maneno mengine, msije tu kuupokea kama nilivyosema muda mchache uliopita kuhusu Wayahudi, dhabihu zao wao zilikuwa za ajabu, zilitolewa na Mungu, bali ilifikia mahali ambapo hawakuzitoa kwa uaminifu na unyenyekevu na katika taratibu, basi zikawa uvundo puani mwake.
But it got to a place where they didn't do it sincerely and in reverence and in order. Then it becomes a stench in his nose. Now, the same thing is for our coming to take the Lord's Supper,
Basi ni jambo lile lile tunapokuja kupokea meza ya Bwana, kwamba inatupasa kuikaribia tukijua tunachotenda, kama tu wakati unapoingia majini kubatizwa katika jina la Yesu Kristo.
that we must come knowing what we are doing. Just like if you go into the water to be baptized in the name of Jesus Christ. You know what you're doing.
Unajua unachofanya,
You're putting on to the church what God has put in you, Christ.
unalionyesha kanisa kile Mungu ameweka ndani yako.
When we take this, it shows to the church that I believe every word of God.
Unapoupokea huu, inaonyesha kanisa ya kwamba naamini kila neno la Mungu, naamini ya kwamba yeye ni chakula cha uzima kitokacho kwa Mungu mbinguni.
I believe that He is the bread of life that come from God out of heaven. I believe every word that He says is the truth.
Naamini kila neno asemalo ni kweli, nami naishi kwalo vizuri nijuavyo, Mungu akiwa hakimu wangu.
And I live by it to the best of my knowledge, God being my judge.
Kwa hivyo mbele za ndugu zangu, mbele za dada zangu, situkani, silaani, sitendi mambo haya kwa sababu nampenda Bwana na Bwana anajua na ananishuhudia.
Therefore, before my brothers, before my sisters, I do not swear, I do not curse, I do not do these things, because I love the Lord, and the Lord knows it bears me record. Therefore, before you, I take the parts of His body to know that I'm not condemned with the world.
Kwa hivyo mbele zenu nachukua kipande hiki cha mwili wake, nikijua ya kwamba hainipati adhabu pamoja na ulimwengu. Waona, ndivyo ilivyo.
See, there you are. Then it's a blessing.
Basi ni baraka.
And remember, I could give many testimonies on this where I put that and explained it in the
Naam, kumbukeni, ningetoa shuhuda nyingi kuhusu haya, ambapo nimechukua hayo na kuyaeleza kwenye chumba cha wagonjwa na kuona wakiponywa.
And seen him healed.
Kumbukeni, Waisraeli walipokula mfano wa huu, walisafiri kwa miaka 40 jangwani, na nguo zao hata hazikuchakaa, nao wakafika bila kuwa na hata mmoja mdhaifu mmoja kati yao, wakiwa watu milioni 2, kama mfano wa huu.
Remember, when Israel taken the type of this, they journeyed 40 years in the wilderness, and their clothes never even wore out. And they come out without one feeble mind or among them, with 2 million people. As a type of this.
Vema basi, kitu halisi kitafanyaje?
Well, what will the animal
Kama mwili wa mnyama wa sadaka aliwafanyia wao hayo, je, mwili wa Yesu Kristo Emmanuel utatufanyiaje?
The body of a sacrificial animal did that for them. What will the body of Jesus Christ, Emmanuel, do for us?
Tuwe wanyenyekevu tunapokuja, na tuwe tu wanyenyekevu sana tuwezavyo tunapokuja.
Let us be reverent when we Let us be reverent we know how to